Pamoja na mambo haya ambayo yanaendelea kuelekea mechi hiyo, lakini kuna mjadala mkubwa sana unaendelea hivi sasa kuhusu usajili wa Yusuph Kagoma. Watani wenu wa jadi Yanga wanasema anastahili kuwa mchezaji wao kwa sababu walimsajili, lakini tunaona yuko na Simba Libya na anaendelea na shughuli zake akiwa ni mchezaji wa Simba. Na huko mtaani kuna baadhi ya wanasimba wanapata hofu, pengine labda kuna shida katika usajili. Hebu tuambie usajili wa Kagoma ukoje na unawatoa hofu wanasimba kwa kiwango gani kwamba hakuna shida yote katika usajili wa Yusuph Kagoma?
Na sita sana kujibu swali lako kwa sababu ni jambo ambalo liko kwenye vyombo vya maamuzi. Lakini kimsingi sisi hatujakiuka taratibu yoyote, tumefuata taratibu zote. Na wao wenyewe kama unavyowasikia, mara wao wamesaini mkataba na timu, mchezaji hakuwepo, mara mchezaji alikuwepo, lakini sisi hayo hatuingii kwenye hiyo biashara. Jambo kubwa, washabiki na wapenzi wa Simba wao watulie, vyombo vya maamuzi vitatoa maamuzi yake. Mchezaji yuko comfortable na tuko naye hapa Egypt, anafanya mazoezi na anaendelea na shughuli zake. Au ambao wako huko wameamua kutengeneza sinema zao, acha waendelee kutengeneza sinema zao, lakini kimsingi taratibu zitafuatwa na zitazingatiwa. Kile ambacho mtu anastahili kupata atapata, lakini sisi hatuwezi kuanza sasa kuanza kujibizana, mara huyu kapita huku ameenda huku. Sisi tumefuata taratibu na tunaamini kwamba taratibu tulizozifuata zipo kwa mujibu wa sheria na taratibu za kawaida za uendeshaji wa mpira duniani. Sasa wao kama wanazungumzia pengine labda walimsajili mchezaji kwa ajili ya kwenda kucheza ngoma, mchezaji hataki kucheza ngoma, anataka kuja kucheza mpira. Maana unaposema msajili wa mchezaji wa mpira ni lazima uzingatie taratibu zinazotakikana, na ukizingatia hilo kunakuwa hamna migongano wala hakuna majibizano. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwangu mimi position yetu kwamba tulimsajili mchezaji kwa kufuata taratibu na tunaamini kabisa tutaendelea kuwa naye. Vinginevyo maamuzi yatatolewa na mamlaka zinazohusika.
Kuna mambo mengi yanaendelea, mechi zinaendelea, mashindano yanaendelea, lakini taarifa rasmi ni kwamba Oktoba 6 mtakuwa na mkutano mkuu wa wanachama ambao upo kikatiba, sio mbali sana. Maandalizi yanaendaje, lakini wanasimba watarajie nini katika mkutano huu ambao ni wa kikatiba wa Simba?
Tuko tayari, tunafanya maandalizi yote mawili tunayafanya. Tunashiriki mashindano kama hivi, lakini upande wa pili tunashiriki ligi, tunashiriki mashindano mengine yaliyokuwepo nchini, lakini tunaandaa mkutano kwa sababu ni sharti la kikatiba, na tutafanya mkutano kama tulivyotarajia tarehe 6, na kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa. Na tuna utaratibu wa ajenda za mkutano zinakwenda kwa mujibu wa katiba, na katiba yetu inatoa siku 120 kutokea tarehe ya mwanzo wa mwaka, ambao mwaka wetu sisi unaanzia mwezi Julai. Kwa maana tunaenda sawa na mwaka wa serikali, mwaka wa fedha, na sisi ndo tunakwenda nao sambamba. Kwa hiyo tutafanya mkutano huo, naamini utaenda vizuri. Wale ambao watakuwa na mawazo watayawasilisha na tutayafanyia kazi.